Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, ni siku na mara nyingine tena World Trending TV tuko hapa tunakudondoshea kile kitu ambacho ndugu mpenzi wa World Trending TV unataka. Naam, na leo bwana tuko na hii hapa video moja ikimuonyesha bwana Simba Diamond Platnumz akiwa amebebea mazagazaga fulani hivi. Anakwenda wapi? Tutakujuza World Trending TV, lakini nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, tafadhali gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, updates, notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa na post tukio lolote, basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kuzinyaka hizo taarifa. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, pia share na wana wapate kujifunza kipi ni kipi ambacho World Trending TV tunawadondoshea wapenzi wake. Naam, e bwana, World Trending TV walizinyaka picha fulani hivi za Diamond Platnumz akiwa ameziweka katika Insta yake. World Trending TV walitamani kujua zile picha zilikuwa ni za safari gani ama ametoka sehemu gani kufanya shopping mpaka akabeba zile zagazaga fulani hapo, unajua eh? Sasa World Trending TV katika chimbu chimbu zetu, katika kuchimbua chimbua, tukagundua kwamba Diamond Platnumz alibeba zawadi, alifungasha kutoka Tanzania mpaka pale nchini South Africa. Amemfuata aliyekuwa mama wa watoto wake wawili Tiffah na Nillan, Zari the Boss Lady. Kwa nini Diamond Platnumz alifunga safari kutoka Tanzania mpaka South Africa kumfata mama wa watoto wake wa zamani? Hii hapa World Trending TV tunakusogezea. Diamond bwana anasema kwamba alikaa siku fulani hivi akakumbuka kwamba mama wa watoto wake siku yake ya kuzaliwa inakaribia, unajua. Kwa hiyo Diamond alikaa katika kupangilia ratiba zake, akajikuta ameweka siku moja ya kufunga safari kutoka Tanzania mpaka South Africa kwenda kumsurprise mama wa watoto wake, Boss Lady Zari. Naam, Diamond anasema kwamba sikuogopa wala sikuhofia kwa sababu mimi na Zari hatukuachana vibaya. Mimi na Zari tumeachana, lakini still ni bado marafiki ama ni washikaji, ni watu ambao sometimes tunakaa tunapigiana simu kwa sababu mimi na Zari tumezaa, unajua eh? Sasa ni lazima kuwe kuna maelewano mazuri, ili mradi ikitokea yeye Zari anataka kuwaona watoto aje kuwaona akiwa ana full confidence, yani hayuko na shida yoyote. Lakini pia hata wakiwa wamekwenda kukaa kwa mama yao, mimi Dingi nikiwa nataka niende nikawaone, lazima niende nikiwa niko fresh kabisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema yeye na Zari hawakuachana kwa ugomvi. Hiyo kitu ndio imemfanya Diamond Platnumz atoke Tanzania afunge safari mpaka nchini South Africa kumbebea zawadi fulani za kumuishi siku ya kuzaliwa kwake aliyekuwa mama wa watoto wake Zari the Boss Lady. Naam, lakini pia Zari amesema kwamba nimefurahi sana na umenifanyia bonge la surprise Diamond Platnumz, sikutegemea kama siku kama hii ya leo wewe ungekuwa South Africa, ungekuja kujumuika na mimi kusherekea pamoja siku yangu ya kuzaliwa. Lakini Diamond anasema kwamba Zari alimuuliza swali fulani, where is Tiffah and Nillan? Wako wapi Tiffah na Nillan? Diamond akamwambia kwamba katika hii safari yangu ambayo nimefunga kuja kwako, ingekuwa vizuri sana ningekuja na watoto wetu, lakini still sikuwa nyumbani, nilikuwa katika mipango yangu fulani hivi ya tua tua zangu za shows, nikajikuta nalikumbuka ili wazo nikiwa njiani, still nikaamua ni change ratiba. Baada ya kurejea tena mtaani, ikanibidi mimi nifunge safari moja kwa moja mpaka South Africa nije huku kukuwish happy birthday. Kwa hiyo unisamehe sana, sikuja na watoto kwa sababu sikuwa nao karibu, ila watoto wako salama, wako sehemu nzuri, wako na bima zangu. Unajua Diamond amewacha watoto kwa bi mkubwa wake pale, Tiffah na Nillan wako kwa bibi na nini na vitu kama hivyo hapo. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, utapokea updates Ya tukio lolote ambalo World Trending TV tutakuwa tunaliposti kuhusu mastaa wa muziki, movie, lakini hata mastaa wa mpira na mambo mengine mengine kibao ambayo World Trending TV tutakuwa tunakudondoshea ili upate kujua dunia inaendaje. Naam, e bwana, Diamond Platnumz amewafundisha watu kitu fulani hivi kwamba ukitaka kuachana na mtu wako msiachane kwa ugomvi. Unajua, achaneni hali ya kuwa kwamba mna maelewano mazuri muda wote, saa yoyote unaweza ukashikwa na shida yoyote, unaweza ukajikuta unamtafuta mwenza wako wa zamani akakupa support ya hapa na pale. Lakini pia kuachana kwa ugomvi ni kitu kibaya sana, kwa sababu mnaweza mkakuta unashikwa na shida, unashindwa kusaidika, hali ya kuwa maybe kuna mtu fulani ambaye angeweza kusupport hiyo kitu kwa haraka zaidi. Hiyo kitu itakuja itawaweka katika sehemu mbaya sana. So Diamond Platnumz anasema kwamba Zari the Boss Lady ni miongoni mwa ma ex zangu, lakini ni mama watoto wangu wa zamani ambaye ni bado tuna urafiki wa karibu sana. Sometimes mara kadhaa huwa anani surprise akiwaga Tanzania hapa, na hata akiwa anakuja Tanzania kuja kucheki watoto wake, Zari huwa hana taarifa kwa Diamond.